Mkoani Mwanza, vitendo vya ukatili wa kijinsia vimetajwa kuendelea kuongezeka. Takwimu zinaonyesha kati ya kipindi cha miaka 2 na miezi 4 iliyopita, matukio ya ubakaji, ulawiti na baadhi yao kutembea na ndugu zao yameongezeka.
Kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio ya ubakaji 235. Mwaka 2023 yameripotiwa matukio 254. Januari hadi Aprili mwaka huu yamesharipotiwa matukio ya ubakaji 48. Tatizo la ubakaji bado lipo na linaendelea kuripotiwa kwa sababu watu wamepata elimu na hawana woga. Matukio ya kulawiti kwa mwaka 2022 yalikuwa matukio 91. Mwaka 2023 matukio yameripotiwa 84. Januari mpaka sasa mwezi wa 4 mwaka huu matukio 22.
Zipo sababu zinazotajwa kuchangia ongezeko la matukio hayo.
Kinachosababisha ni ile, nafikiri watoto wengi wanakosa muda wa kukaa na familia, especially wazazi. Mimi ninachokiona, wazazi wengi tumekuwa tuko busy sana na mambo yetu kuliko kuangalia watoto. Kwa kama wazazi wako busy kuliko kukaa na watoto na kueleza misingi ya kiimani au misingi yao kama watoto, hata wakiwa wakubwa, hii inaweza ikasababisha pia mmomonyoko wa maadili na kusababisha hivi vitendo vya kikatili ambavyo bado vinaendelea katika jamii yetu.
Watu wamegeuka, wamemwacha Mungu, wamegeuka kupata hali ambayo sio rafiki. Kwa hiyo tunawashauri sana kwa kweli wawe na hofu ya Mungu. Mtu ukiwa na hofu ya Mungu, haya maadili ya kidunia unaweza usiwe nayo.
Viongozi wa dini wanasema ni wajibu wa kila mmoja kushiriki kuhakikisha vitendo hivyo vinakomeshwa.
Niendelee kusihi wananchi wa nchi yetu Tanzania na kwa waumini wote na kwa sio waumini. Ninaona si vizuri kabisa hata kwa vijana wetu wa kike kuwaingiza katika ndoa za utotoni. Moja, zinawakatisha masomo yao, lakini mbili, tunawakatili kihisia kwa sababu hawajafikia umri huo, wanafika mahali kuingia katika hiyo shida. Kwa hiyo tunafika mahali tunapoteza nguvu kazi ya kanisa, nguvu kazi ya kanisa, lakini nguvu kazi ya taifa.
Sisi kama kanisa tumekuwa tukiendelea kutoa mafundisho ili kanisa watu wasimame imara na vitendo hivi viweze kupungua, na vile vile tunaendelea kumwomba Mungu kwa sababu kizazi hiki kinakuwa kidogo kina changamoto zao. Kwa hiyo viongozi wa kanisa, maaskofu, wachungaji, kwa kweli tunafundisha injili iliyo imara ya kuweza kulinusuru taifa letu kutokana na vitendo hivi viovu.